We, wacha we. Zuchu kavishwa pete. Sasa sipati picha maana chiki jamani, umependeza wewe Zuchu wewe. Mambo ya mtandao.
Wewe Chepe wewe. Mwenzako anaosha vyombo wewe unachati na simu kweli?
Mama, hivi mimi nioshe vyombo? Yeye huyo hapo anaosha vyombo, atabeba ndoo, atafata maji. Mimi nioshe vyombo? Mimi kazi yangu ni simu mama. Mimi mwenyewe hapa nina kazi zangu. Unaniona eh? Nina kazi zangu kabisa. Masuala ya kuniambia nioshe vyombo, sijui nichukue ndoo nifate maji. Yeye mwenyewe ataosha vyombo, atafata maji. Mimi mama, masuala kwanza kuniambia mimi kufuata maji sio kufanya siwezi.
Kachukue ndoo ufate maji.
Mama, mimi siwezi.
Umenielewa? Unaniambia mimi siwezi. Kwani tunabishana hivi wewe mtoto wewe? Au mimi labda ni mke mwenzio mimi? Mimi ni mke mwenzio?
Mama, hebu achana naye, mimi nitaosha vyombo nikimaliza nitafuta maji mwenyewe.
Ila Mungu yupo. Atanisaidia. Utanikumbuka.
Bwana mama, nani akukumbuke bwana?
Mama wewe unaongea sana, Mungu yupo. Viangae na vinywele vyake. Wewe mtoto shagalaaniwa wewe nakwambia. Umesikia? Si jamani. Hivi huyu mdogo wako ni mtoto huyu?
Mama, achana naye, wanini unachana naye kelele?
Eh? Hivi ni wa kwangu mimi huyu? Ningejua siku ya uchungu wake ningembana kabisa angekufa.
Mama, achana naye, atakupa pressure za bure huyo. Mimi naosha vyombo nikimaliza maji nitafuata mwenyewe.
Kizazi changu chote hiki. I say. Vitu zaeni jamani. Ndugu yangu hali mbaya, sina hata wateja.
Hali ngumu mama, kila mahali. Ndio maisha yetu tushazoea. Unadhani kwako peke yako?
Jua kali mwanangu. Kwa kweli hali inatatanisha mwanangu.
Watakuja tu. Sasa hivi hali ngumu mama, kila mahali. Masiara.
Kwamba hali ni ngumu, jua kali.
Hali ngumu.
Ya sasa huyo mdogo wako ndugu yangu.
Cha kufanya mpeleke kanisani akaombewe, maana sio ana mapepo, mimi hata simuelewi.
Kwa Muhemezi eti.
Hata kwa Mwamposa.
Wewe dada,
Vipi?
vipi hela yangu ya usafiri?
Nilikuwa nimeshasahau.
Wewe umeona pikipiki ya ukoi 1000?
Hivi unaendesha shilingi ngapi?
Sisi wenyewe tunaganga njaa hapa.
Yaani wewe naye unakuwa vile unijui.
Ah, tatizo leo na nyinyi mnajisi kutongozwa tu kila sehemu.
Wewe Chepe. Njoo. Ehe, niambie, umelala wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako. Kwa rafiki yako ndio umeletwa hapa na pikipiki, si ndio hivyo? Eh? Mbona heshima inataka kupungua mundani? Eh? Kwa nini unanidharau hivyo mtoto wewe?
Nimekosea mimi nini hapo labda kwa mfano? Nilichokikosea hapo ni nini? Kukwambia mimi nimelala kwa rafiki yangu. Mimi
Dadako mkubwa hayo mambo hajafanyaga hata siku moja, mbona tunaye hapa? Eh? Wewe mtoto unatakia nini? Au unataka labda moyo wangu labda utaniua kwa pressure wewe.
alafu ni kwa mama, sikiliza mama.
Wewe mtoto wewe. Wewe.
Hivi mama wewe pressure unaijua kweli? Eh? Unavyoniambia eti dada yako sio katulia nyumbani. Sasa mimi utanilinganisha na dada? Dada ni dada na mimi ni mimi.
Hayo ndio majibu. Mimi ni mamako, lazima uniage kule unapotaka kwenda, lazima uniambie. Eh? Kwa nini wewe mtoto una akili, una adabu kwa nini?
Mama, mimi kila kitu ninachokifanya ni kwambie tu.
Kwanza nikuulize swali sawa? Wewe na dada yako nani mzuri? Naomba unipe hilo jibu. Wewe na dada yako nani mzuri?
Aye, mimi bwana, mimi au sijui. Kwanza nina wasiwasi na wewe. Kwa masuala kuniambia mimi eti mimi na dada nani mzuri? Hiyo haijalishi. Nina wasiwasi na wewe. Mama, mama.
Mwanangu, mtakufaga na maukimwi nyewe watoto. Kwanza hivi wewe mtoto gani wewe, aina gani wewe mtoto wewe? Hivi nikugeukiaje kwa mfano? Wewe mtoto mbona huna adabu wewe?
Mama, hebu achana naye, labda atakuwa amekuelewa siku nyingine hatarudia mama.
Ah jamani, huyu mtoto mimi nasumbukaga huyu mtoto huyu. Nitakupa
Alafu kwanza mama unaponiambia mimi sina adabu. Labda wewe utotoni mwako ndio ulikuwa hauna adabu kwa sababu mimi ninajielewa na najitambua.
wewe, mtoto wewe.
Hii nyumba imenichosha mimi na kelele.
Na wewe naye imekuchosha nini? Ah.
Na mama bwana, makelele kila siku, makelele kila siku, utajua wewe.
Jamani mimi nimezaa mtoto gani jamani?
I see, mtandao unasumbua. Lakini huyu naye hata hapatikani. Yes, nipigie kwenye namba ya Ruki. Patikana. Hello? Mimi nimekwambia niko nyumbani.
Chepe. Chepe.
Utanikuta nyumbani hapa.
Chepe. Wewe Chepe.
Oh, mama!
Chepe.
Lakini mama, mbona unapenda kupiga makelele? Eh? Wewe unaona mimi naongea na simu unakazana tu Chepe Chepe.
Ah, kumbe bora uchati kweli mimi wakunichatia simu wewe mtoto wewe. Eh? Nifuatie sufuria ndani.
Mama, nimekwambia mimi sifati sufuria. Sawa?
Hivi wewe mtoto wewe unafanya kazi gani wewe mtoto wewe? Unakuwa unafanya kazi dada yako hapa kila kazi. Sasa hivi mwenzako nimemtuma akachimbe dawa. Wewe hamna kila kitu, wewe ni kuchati tu. Wewe ni kuchati tu, mtoto mzuri, si hivyo?
Mama, aloenda kuchimba dawa, akirudi atapata na sufuria. Sio mimi Chepe nifate sufuria. Mimi sifati sufuria.
Nakwambia hivi, sikukabidhi mkoba.
Mama, mkoba mimi haunihusu. Kwanza sijui mkoba unaendaje na wala hata siutaki. Kwa taarifa yako wewe na mwanao.
Ndugu yangu, ukija kuolewa, labda kama utaishi na huyo mwanaume, labda sio mie.
Mama, alokuambia mimi nataka kuolewa nani? Eh? Alokuambia mimi nataka kuolewa nani?
Ah, baby.
Niambie bebe. Ah, bebe.
Mama, shikamoo.
Mwa. Mwa. Ah, bebe.
Wewe nguruwe wewe.
Mama.
Mnanionyesha nini hapa? Eh?
Lakini mama, habari za kuitana nguruwe kiukweli
Ongezeni huko huko. Nimesema hivi. Nimesema hivi. Sitaki dharau kwenye ofisi yangu.
sio staarabu.
Mmenielewa lakini?
Sio sawa.
Sitaki dharau.
Sio, nisikilize basi. Ratiba za kuitana nguruwe mama, kiukweli sio ustaarabu.
Bwana mwenyewe hujulikani.
Sawa.
Mimi ndio nimeshamaliza. Kwanza hapo unanivurugia babangu. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Kuondoka nitaondoka sawa, lakini sio kiivo.
Ondoka baba.
Kama binadamu.
Naweza mimi kukwambia nguruwe kwa sababu umenikuta kwangu wewe.
Bali mama subiri kwa nimekuheshimu mama.
Ndio nyinyi maoya oya tu wale kuvaa mikanda nje mpaka humo.
Bwana, ndio unanipigia simu unaniita mimi nije nikuzalilika hapa.
Baby, sio hivyo unavyofikiria mpenzi wangu. Mimi nakupenda, achana na mama bwana.
Sawa. Ila mama jiangalie sana.
Sasa we baba, si umepata mwanamke? Kama utaishi naye labda sio mimi.
Mama!
Huyu.
Eh bana, kwa hiyo ina maana kwamba umeniita hapa
Mama!
Unasema nini?
wewe, kwa hiyo ina maana umeniita hapa nije nidhalilike.
Baby, baby.
Ila mama jiangalie sana.
Naye mwenyewe pia ujiangalie.
Baki na mama yako.
Mama!
Mnaniletea dharau kwangu hapa ofisini kwangu.
Mama!
Si umetaka nidhalilike? Umetaka nidhalilike? Baki na mama yako.
Baba naomba uende.
Nakwenda sana lakini usiwezi ukanipelekesha namna hiyo.
Baba nenda.
Huwezi ukanipelekesha namna hiyo.
Baba nenda, unanifukuzia wateja.
Baki na mama yako.
Hapana baby, baby.
Unasema nenda.
Baki na mama yako.
Baby, jamani baby, baby.
Umesikia na wewe?
Baby.
Wewe umesikia?
Mama.
Wewe. Kinyago, fuata malaya wako haraka. Fuata malaya wako.
Lakini mama, hebu ona sasa mbona umeniharibia?
Hizo dharau mlizonifanyia mimi sijapendelea.
Eh? Mama za ugani lakini mama unabaki unaniharibia tu.
Mnatumiana sasa hivi tu hapa piu piu piu. Wewe, wana heshima.
Mama, una mambo mengi sana unaniharibia, eh?
Hata kama unipendi, niache.
Unaniharibia mtu ambaye mimi nampenda jamani mama.
Nenda, fuata, nenda.
Basi mimi namfuata ndio.
Nimesema nenda. Nenda.
Namfuata.
Fuata nyuki hivyo hivyo ukale na asali huko. Mwanangu,
Abe mama.
si unajua dada yako ameshauri kwa mume wake yule. Leo ugomvi wao umeisha.
Hilo nalijua kama ugomvi wa mama umeisha. Ah, kwa mama ulikuwa unasemaje?
Mimi nataka unisaidie kazi zote za hapa nyumbani.
Mimi kwa kweli mama, tusaidizane hapa nyumbani nini sasa, labda kazi gani za ndani au leo nimekuwa na zamani sana. Wewe ulikuwa unampenda mwanao mkubwa yule. Aya, leo kaondoka kaenda kuolewa, Mimi leo nimekuwa mtamu. Kweli mama. Yaani mimi mama, tukiufupi labda nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka kuna nampenda sana dada, mwanao yule mkubwa Chambo. Yaani wewe cha kufanya, mimi kazi yote siwezi. Utakuwa unamfuata huyo mwanao, anakuja na kusaidiza hizo kazi sio za uganga, sio kuosha vyombo, anazifanya yeye kama yeye. Kwa mimi siwezi. Hizo kazi zako mama siziwezi.
Mwanangu, hayo ni mapito tu. Ni mapito tu mwanangu.
Mama, niisha kwambia siwezi kabisa. Si tumeelewana?
Kwa hiyo mama, mimi nitasaidiwa na nani? Biashara yenyewe ndio hii, wateja hawapo.
Hey, mama, niisha kwambia wa kumtegemea ni mwanao mkubwa, utakuwa unamfuata, anakuja hapa anafanya kazi zake, anamaliza, anaondoka, yeye anaenda kwa mume wake. So mimi sawa mama. Kwa heri.
Hii dunia, hii dunia hii. Haya, Mungu yupo.
Karibu sasa. Mwenyewe umeenda kuzurura huko, nimepita muda mrefu. Umeendea wapi? Utashiba maji sasa, kula kwanza. Kula mume wangu. Haya basi. Mwenyewe naweza nikakutamika wewe. Sema ndo nampenda tu mwenyewe na uvivu wake. Mwenzake katoto kanafanana kama wewe.